Tumekuja tena na movie ya Kinigeria. Naona pale amepata miujiza na kuona. Huyu bosi alikuwa ana tatizo la kutokuona, sasa ameona. Ghafla mke wake anaingia, lakini mke wake alikuwa na tabia mbaya sana. Alikuwa anakuja na wanaume ndani akijua mume wake hatomuona, lakini leo hii Mungu alimtendea miujiza akaona. Anamuuliza kwamba huyo ni nani uliokuja naye? Lakini mwanamke alimwambia huyu ni kaka yangu, ametoka kijijini, amekuja hapa ili tukae naye kwa ajili ya kuja kufanya interview. Amemaliza chuo kikuu, kwa amekuja ili kuja kufanya application kwa ajili ya kazi. Bosi anasema oho, sawa sawa. Kwa hiyo ndo umekuja naye? Eh, ndio, huyu sawa, ni dada yangu, huyu ni kaka yangu. Ah, bali shemeji. Oh, anamzomea na kumzomea akijua kwamba amuoni. Kumbe bosi alikuwa akimuona na vitendo vyote vilivyokuwa vinaendelea alikuwa anavitizama, kwa sababu alipata muujiza wa kuweza kuona. Kijana na mke wa bosi walikuwa wakiendelea kufanya mambo yao, mahaba yao kwa kukumbatiana na kushikana shikana mbele ya bosi. Bosi wakijua kwamba hawezi kuwaona, lakini bosi alikuwa anaona kila kinachoendelea, wanavyoondoka na kukumbatiana, wakiendelea kufurahi na kuendelea kuenjoy kucheza katika jumba hilo kubwa la kifahari la huyo bosi mkubwa. Bosi alisikitika sana. Baadaye ametoa miwani yake akiwatizama kwa uchungu na kwa hasira, huku akilia kwa machozi kwamba kumbe mke wangu wakati wote naumwa alikuwa akifanya mambo ya kipuuzi ndani ya nyumba yangu, alikuwa akifanya ufuska ndani ya nyumba yangu. Bosi anarudisha miwani ili wasiweze kumtambua kwamba yeye sasa hivi ana uwezo wa kuona na ameshafanyiwa uponyaji kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Anafunga miwani tena kwa sababu kuna mtu alikuwa anagonga mlango. Anaingia mfanyakazi wa ndani akitoka sokoni kununua bidhaa mbalimbali kwa ajili ya kutumika ndani ya nyumba. Anamsalimia bosi, shikamoo. Bosi anaitika marhaba. Anamwambia bosi, unaendeleaje? Bosi anamwambia mimi naendelea vizuri kabisa, niko vizuri kabisa kabisa. Aha, okay, ndio narudi hivi, nimetoka kununua baadhi ya vitu. Bia sawa sawa, hamna shida, wewe endelea tu, mimi niko vizuri, sina tatizo lolote. Anambia uko vizuri bosi? Anambia mimi niko vizuri kabisa, sina tatizo kabisa. Binti aliendelea kumuuliza uliza maswali ya hapa na pale, lakini bosi alikuwa anamjibu vizuri tu. Binti akawa anamtizama bosi wake kama vile hayuko salama, hayuko vizuri, inabidi aondoke kwa sababu bosi alikuwa amuelewelewi. Inabidi aende jikoni, akimwacha bosi akiwa sebuleni ana mawazo mengi katika kichwa chake, akiendelea kuchanganua kwamba inawezekanaje mke wangu wakati ni mgonjwa mimi ananifanyia ufuska ndani ya nyumba yangu. Bosi huyu anaonekana na hasira kama za nyati, hasira za kuweza kumlalua lalua mke wake. Mke wake baada ya kumaliza ufuska wake anamfunika vizuri huyo mpenzi wake aliyemleta na alimtambulisha kuwa ni kaka yake. Bosi anatizama vitu vyote vinavyoendelea, anajikaza kiume, anakumbatiwa na bosi, anatizama, anaona kinachofanyika, anamruhusu mbai, anarudi kwa mume wake. Mume wangu. Mume wake anamwambia sasa hivi ndio nataka nizungumze na wewe na vitu vya msingi sana vya kuzungumza na wewe. Anamwambia okay, lakini nimechoka, nimefanya usafi katika nyumba yote na nimechoka sana, sijisikii kukaa na kuzungumza. Maybe tutaongea kipindi kijacho. Anamwambia mume wake, anamjibu anavyotaka kwa sababu amejua ni kipofu, kwa hiyo anamjibu anavyotaka. Nimechoka sana. Bosi anashangaa, amechoka mke wake wakati hamna alichokifanya. Usafi wote alikuwa akifanya mfanyakazi wa ndani, lakini anasema kwamba amefanya yeye. Alimuita kwa hasira mfanyakazi wa ndani, akimfokea, anamwambia ulikuwa usikii? Mimi nimekuita muda mrefu lakini ulikuwa hauitiki. Nilikuwa ndani napika sijasikia. Ulikuwa ndani eh? Anamwambia usimfokee hivyo mfanyakazi wa ndani, unakosea, sio vizuri. Mimi sikosei, mimi namwambia kama mama mwenye nyumba. Hapana, takiwa ukae naye umwelekeze vizuri, sio unafokea fokea tu.
Unaanza kumfokea wakati mtu alikuwa yuko anafanya kazi. Na kama una njaa, nenda ukapike chakula mwenyewe, ujiandalie na upate kula. Sio unamfokea mfanyakazi, unamwambia akupikie chakula wakati una uwezo wa kupika mwenyewe. Na wewe ni mama wa nyumba hii na una uwezo wa kufanya shughuli yoyote katika nyumba hii. Sio lazima mfanyakazi wa ndani. Ah, unanifokea mbele ya mfanyakazi eh? Kwa hiyo mimi ninachokifanya naongea ninakosea eh? Ah, nakosea kumwelekeza? Hapana, unamwelekeza vibaya bwana. Unamwelekeza vipi? Unamfokea eh? Kwa hiyo unamtetea, sio? Unamtetea mbele zangu? Toka hapa. Kamfukuza binti, abidi aondoke, aelekee jikoni, kaendelea shughuli zake kama kawaida. Mke wangu unakosea sana, unavyo mfokea mfanyakazi wa ndani unakosea. Mume wangu, mbona hujaniambia toka zamani ninavyomwelekeza na nini? Leo inakuwaje unaniambia, unanirekebisha rekebisha kila wakati kwamba nimekosea? Naambia mimi nakurekebisha kwa sababu unachokifanya sio sahihi kwa mfanyakazi wa ndani. Binti anashangaa sana kwamba mume wake siku hizi kama amebadilika, aoneshi mapenzi kama zamani, lakini kumbe yeye ndiye aliyebadilika. Anafanya usufu husika ndani ya nyumba, anamletea wanaume akijua ni kipofu, kumbe mzee mwenyewe bosi mume wake ameona kila kinachoendelea. Kwa hiyo mbona unalaumu sana? Anamwambia mume wake. Mume wake anamwambia mimi sikulaumu, mimi nakuelewesha jinsi ya kuishi na wafanyakazi wa ndani na namna ya kuwaelekeza shughuli zote za ndani. Aha, kwa hiyo unamtetea eh? Hapana, mimi simtetei. Ninaongea ukweli kwa sababu wewe unachokifanya unakosea. Mume wangu, kwa mimi nakosea? Ya, unakosea. Huwezi ukamfokea mfanyakazi wa ndani hivyo. Unatakiwa ukae chini umwelekeze. Ah. Sawa. Bosi amekaa amenuna, ana hasira na mke wake kwa vitendo anavyofanya na alivyomuona anamfanyia fuska ndani ya nyumba yake mwenyewe. Ah, kwa hiyo sasa mambo yamebadilika saizi eh? Okay, sawa, hamna shida. Eh, ndio. Ah, mume wangu nashangaa mapenzi hamna kama zamani. Umebadilika siku hizi. Anambia hapana, mimi ni yule yule, sijabadilika. Nakupenda tu, nafahamu mke wangu. Ah, namna mapenzi unionyeshi? Ah, mimi mapenzi nakuonyesha kabisa. Eh, mapenzi yapo na nakupenda. Hamna mapenzi toka zamani ulikuwa unanionyesha, lakini naona saizi au unionyeshi mapenzi, mahaba, mahambati yale ya zamani. Umebadilika mume wangu? Hapana, sijabadilika. Ah, basi mimi wewe niende jikoni nikaendelea na shughuli zingine. Sawa mke wangu, wewe nenda, mimi nipo hapa sebuleni. Anamtizama kwa hasira mke wake huku akitoa miwani na kuangalia vizuri na kutoamini kitendo ambacho mke wake aliendelea kufanya katika hii nyumba. Alikuwa anafanya ufuska wa hatari ndani ya nyumba. Mume wake anarudisha miwani ili aendelee kuigiza kwamba ni kipofu haoni. Fanya kazi anakuja hapo anamuuliza kwamba ana njaa ili amletee chakula. Anamwambia mimi sijisikii kula, niko vizuri. Bosi, hapana, huwezi ukakaa hivyo na huwezi ukakaa bila njaa, ukakaa bila kula na njaa kwa muda mrefu. Bosi anamwambia mimi niko vizuri, wewe nenda jikoni kaendelee kupata chakula. Mfanyakazi anamuuliza sababu ana upendo mzuri sana kwa bosi wake, na anavyomuona bosi wake anamuona kama vile ana huzuni, ana mawazo mengi. Kwa mfanyakazi anajaribu kumfariji na kumwambia apate chakula ili aweze kujenga afya yake vizuri, kwa sababu alikuwa yuko mgonjwa na alikuwa anakunywa dawa kwa ajili ya kuweka vizuri vision zake na aweze kuona, kwa sababu alipata changamoto kwenye macho. Mfanyakazi anajaribu kumbembeleza bosi wake sababu ana upendo mzuri na alikuwa anamfanyia maombi bosi wake usiku na mchana ili bosi wake aweze kupata uwezo wa kuona tena. Mfanyakazi anamwambia hapana, inahitajika ule, inahitajika upate chakula ili uwe na afya nzuri na upate dawa, lakini sio vizuri ukae bila kula. Bosi anamwambia mimi niko vizuri kabisa, niko vizuri, sio na wasiwasi. Hamna wasiwasi, niko vizuri kabisa, wewe usiwaze, wewe nenda tu. Bosi, mbona kama vile nakuona una mawazo mengi bosi? Hapana, niko vizuri niko vizuri kabisa, niko vizuri, niko vizuri, wewe nenda kaendelee kula, mimi sijisikii kula, niko vizuri. Lakini bosi, haipendezi kukaa na njaa bila kula. Mwambia hamna shida, mimi niko vizuri, wewe nenda tu. Ndio bosi, nilikuwa nakuombea usiku wote, naomba kwa Mungu ili uweze kurudisha uono wako na uone tena. Kwa hiyo nakuombea kila siku na Mungu atakufanikisha, utaweza kuona. Bosi anamwambia ulikuwa unaniombea usiku wote kweli ili mimi niweze kuona?
Mungu akubariki sana sana sana. Huyu mwanamke ni mtu ana roho nzuri sana.